Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini pia kabla ya kusema chochote niweze kutoa pole sana kwako wewe, lakini nitoe pole kwa Mama Samia Suluhu kwa kuondokewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, familia ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyetuletea yeye mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli. Hii kwangu ninaitafsiri kama ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa Watanzania. Na leo nisimame hapa kushukuru na kurudisha sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ambayo alitupa ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, mtoa hoja ameeleza mambo makubwa ambayo yamefanywa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Watanzania kwa hakika wanajua mambo haya makubwa yaliyofanywa na Dr. John Pombe Magufuli. Ukiangalia kipindi cha maombolezo, ukianzia safari ya kuaga pale Dar es Salaam, hii ni dhahiri kwamba Watanzania wanajua haya mambo makubwa ambayo hayati aliyafanya. Mheshimiwa Spika, wananchi hawakujali ukubwa wa uzito wa uzio ulioko pale uwanja wa ndege. Wakatafsiri ndege za kwetu mwenyewe, rais wa kwetu mwenyewe, na sasa tunaingia wenyewe kwenye uwanja wetu. Waliingia kuonyesha mapenzi yao kwa rais wao mpendwa wanaompenda. Lakini kila mahali ilipopita wananchi walijitokeza kwa wingi. Hii ni ishara kubwa kwamba wananchi walimuelewa, wananchi walimpenda, na hili ni zao la Watanzania kwa hakika. Mheshimiwa Spika, ninaomba nishauri haya mambo makubwa yaliyofanya tuyaweke kwenye kumbukumbu, na niishauri serikali ikiona inafaa itenge siku maalumu itwe Magufuli Day kwa ajili ya kumwenzi. Lakini sio hivyo tu, serikali ione namna ya kufanya hapa Dodoma, jiji ambalo mwenzangu aliyepita amekwisha kueleza namna ambavyo walipambana kuhakikisha linakuwa makao makuu ya nchi, kijengwe kituo maalum kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zake. Hili litakuwa ni sehemu kubwa ya kuendelea kuenzi haya mambo mazuri aliyoyafanya. Sio hivyo tu, kwa kuwa tayari alikuwa amekwisha kuelekeza namna ambavyo Wizara ya Elimu itengeneze mtaala wa kutengeneza historia yetu, basi kwenye mtaala wetu tuweke pamoja na viongozi wengine historia yake ili Watanzania waweze kuisoma vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninataka niseme tunalo jambo la kujivunia kwa haya mambo makubwa ambayo wenzangu wameeleza. Leo tunazungumza uwepo wa reli, treni ya umeme. Haya ni mapinduzi makubwa ya kihistoria ambayo yamefanyika wakiwa pamoja na Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaenda moja kwa moja kwenye azimio la pili. Haya mambo tunayoyataja leo, haya mambo tunayoyaona leo na kuyafurahia, barabara za chini na za juu zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, mahakama wamejengewa ofisi nzuri, watoto wanasoma kupitia mfumo wa elimu bure, yamefanyika sambamba kwa kushirikiana na aliyekuwa makamu wa rais wakati huo ambaye leo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo kwamba miradi ile yote ambayo ilikuwa imepangwa itaenda kuendelea vizuri kabisa bila wasiwasi wowote. Na tunaona kwa kipindi cha muda mfupi ndani ya siku 5 cha uongozi baada ya yeye kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo makubwa ndani ya siku hizo 5. Kule bandarini tunaona kilichotokea. Hii ni ishara ni kwamba kiatu kilipotoka kimeingia kiatu kingine chenye saizi ile ile kwa spidi nyingine kubwa. Kwa hiyo tunayo matazamio makubwa sana. Hili lililotokea leo, nadhani wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao hapa kuna watu wamepigwa chenga ya mwili, Mheshimiwa Naibu Spika. Walichokuwa wanadhani sasa kwamba tunafika mahali tunaenda kuyumba kama nchi, wamepigwa chenga ya mwili mzima. Na huu ndio msingi wa kuanzia leo tuendelee kuungana kwenye mambo ambayo ni ya kitaifa, ili hata wale wengine walioko huko ambao wamebaki na kazi ya kujifungia ndani, kazi yao ni WhatsApp, ni Twitter, kukashifu, kutukana nchi yetu, wajifunze kuanzia leo kwamba sisi ni Watanzania, tunaenda kusimama kuhakikisha rais wetu anaenda kutekeleza yale yote yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yale yote ambayo waliandika hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, tutakumbuka hapa hayati alituletea hotuba hapa bungeni inayoonyesha mwelekeo wa serikali.
Hotuba ile kwa hakika waliandaa pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Kwa haya yote yanaenda kutekelezwa kwa spidi ile ile. Kwa hiyo niwatumie salamu pia wale waliodhani kwamba tunaenda kukwama. Mungu ameshusha tena baraka nyingine, na leo tumeshuhudia hapa namna ambavyo tunaenda kukimbia kwa spidi. Mheshimiwa Spika, mimi niombe niunge mkono na niwaombe sana Watanzania. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu ili afanye yale ambayo ni matarajio yetu. Na sisi kama wabunge tusimame imara kuisaidia serikali na kumshauri ili yale matarajio ya Tanzania yakapate kutokea. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na naunga hoja zote mkono.